Sana.
Amen.
Majina yangu naitwa Shija Philbert Ibrahim na ni mchungaji kanisa la Pentekoste, lakini pia tunajifunza mambo mengi, ni mwalimu na mchungaji pia. Sasa asubuhi ya leo tunataka tujifunze maarifa ili watu waone kufanikiwa na kubarikiwa. Lakini pia kitabu kile cha Hosea sura yake ni ya 4 mstari ule wa 6. Kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 mstari ule wa 6.
Neno la Mungu linasema
Amina.
Hosea 4 ule mstari wa 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umenisahau.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndiyo. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umenisahau,
Umeisahau sheria ya Mungu, sheria ya Mungu wako.
umeisahau sheria ya Mungu. Ndiyo.
Mimi nami nimekusahau, nimewasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameifikia kwenye kiwango cha kuangamizwa ni kwa sababu hawana maarifa, na kwa sababu hawana maarifa wamepitia kwenye kiwango cha kuangamizwa. Na unakumbuka, maarifa hayaji kwa kuomba, maarifa hayaji kwa kufunga, maarifa yanakuja kwa kusoma na kujifunza. Leo tunajifunza maarifa. Naomba ujitambulishe, maana watu wanakutizama, wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii. Karibu, naomba ujitambulishe.
Nami namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Asante kwa kupata nafasi ya kufanya hii inayoendelea hapo la maarifa. Mimi kwa majina yangu naitwa James Fares Makiao, ni mtumishi na ni mwalimu wa neno la Mungu. Tunashirikishana hii habari njema asubuhi ya leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa mtazamaji, kama tulivyojitambulisha ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuangalie kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 2. Mathayo sura yake ni ya 2 mstari ule wa 2, na maandiko yanasomeka hivi pale.
Mathayo 2
Mathayo 2 sura yake ni ya 2.
mstari wa 2 inasema hivi.
Ndiyo.
Mathayo 2 ule mstari wa 2.
Ndiyo.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anazaliwa, kilichoanza kuonekana ni nyota.
Amen.
Nyota ni sehemu ya baraka, na kila mtu anayezaliwa ana nyota yake, ana mbaraka wake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kinachoangaliwa kwenye maisha ya mtu ni nyota, nyota yako.
Amen.
Na kila mtu ana hatima yake, kila mtu ana kitu ambacho Mungu alimwandalia kwenye maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunaweza kuangalia nyota. Mtu anaweza akasoma nyota, akaangalia nyota ya mtu aliyezaliwa, akaiangalia akajua kwamba huyu atakayezaliwa atakuwa mtu wa namna gani.
Amen.
Ndio maana mtoto anapokuwa amezaliwa, watu wanakuja kumwangalia mtoto, wanatoka mashariki ya mbali wanakuja kumwangalia mtoto. Ni kwa sababu wanachokuja kuangalia sio mtoto yule, wanachokuja kuangalia ni ile hatima, ile nyota yake aliyezaliwa naye. Kuna watu wamezaliwa katika maisha yao ya kila siku, wamezaliwa ni kwa sababu nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Nyota yake ni sehemu ya baraka. Nyota yake ni sehemu ya baraka katika maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana hatima yake, kila mtu ana mbaraka wake kwa ajili ya mtu mwingine.
Amina.
Na ndio maana kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 10.
Amen.
Kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 10.
Waebrania 10
Sura yake ni ya 10 Waebrania sura yake ni ya 10 mstari wa 24.
mstari wa 20.
Na maandiko yanasomeka hivi pale.
Maneno ya Mungu yanasema 24.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu yanasema anasema
Waibrania sura yake ni ya 10.
tukaangaliane sisi kwa sisi.
Waibrania sura yake ni ya 10.
Sura ya 10 mstari wa 24.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasema tukaangaliane sisi kwa sisi
Tukaangaliane sisi kwa sisi
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri,
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri,
wala tusiache kukusanyika
wala tusiache kusanyika pamoja
pamoja kama ilivyo desturi
kama ilivyo desturi ya wengine,
ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo.
kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangaliane sisi kwa sisi
Naam.
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kusanyika pamoja kama desturi ya wengine.
Na wala kama naam.
Unajua shetani hapendi mkusanyiko, hapendi umoja, na ndio maana watu wanashindwa kuwa wamoja, watu wanashindwa kukaa mahali pamoja, watu wanafarakana wao kwa wao. Unapofarakana na mtu, umefarakana na Mungu mwenyewe, kwa sababu baraka zako ziko mikononi mwa watu.
Ndio. Naam. Amen. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunapoangalia kitabu cha Yakobo sura yake ni ya 5.
Yakobo
Yakobo sura yake ni ya 5.
5
Yakobo sura yake ni ya 5 na maandiko 5:16, na maandiko yanasomeka hivi pale.
mstari wa 16
Yakobo sura yake ni ya 5:16, maandiko yanasomeka hivi pale.
nasema yanasomeka Yakobo 5 mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ndiyo. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana mpate kuponywa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ungamaneni dhambi ninyi kwa ninyi. Unapokuwa umemkosea mwenzako, hakikisha unaungama kwake. Unapoungama kwake, kuna nguvu ya kuweza kuponya mtu mwingine.
Amen.
Na ndio maana Mungu anapotaka kufanya kazi anatumia mtu.
Amen.
Unanielewa? Sema amina yenye afya.
Amen. Amen.
Sema amina kama mwana Mungu.
Amen.
Na ndio maana unatakiwa unaungama dhambi kwa ndugu yako uliyemkosea, unaungama dhambi kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ungamaneni dhambi ninyi kwa ninyi. Kwenye kuungama huko kuna nguvu ya kuponya mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anaponya mtu, anatumia mtu.
Hallelujah. Naam.
Kwa hiyo unapokwenda kuungama dhambi kwa ndugu yako, pengine amekukosea, pengine kuna kitu ambacho umemkosea. Unapokwenda kuungama dhambi kwake, Mungu anaachilia kitu kubwa sana kwenye maisha yake.
Amen.
Mungu anaachilia kitu kubwa sana kwenye maisha yako. Unaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuponya mtu. Niangalizie kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 5. Galatia sura yake ni ya 5.
Galatia 5
Wagalatia 5.
mstari
Wagalatia 5 mstari ule wa 15. Na maandiko yanasomeka hivi pale.
Galatia 5 mstari wa 15 inasema, lakini mkiumana na kulana,
Ndio. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
angalieni msije mkaangamizana. Angamizana.
Unapoanza kuumana na kulana ndugu kwa ndugu, mnakwenda kuangamizana. Kwa sababu kitabu kile cha Mika 7:6.
Mika
Mika 7:6.
7:6.
Mika 7:6.
Mika 7:6.
Maandiko yanasomeka hivi pale. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa anashindana mavyaye.
Yeah.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe.
Amen.
Na Ndio maana nimesema kwamba mnapoanza kuumana, lazima kutokee uadui kati ya ndugu na ndugu. Na ndio maana anasema angalieni msije mkaangamizana. Maandiko yanasomeka, mnapoanza kuumizana, kukulana ninyi kwa ninyi, kuna hatari ya kuanza kuzaa maadui katika familia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tuangalie kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 6 mstari ule wa 2.
Galatia 6
Ndio, mstari wa 2.
inasema, Galatia 6 mstari ule wa pili, maneno ya Mungu yanasema, Galatia 6 mstari wa pili anasema, mchukuliane mzigo na
Ndio. Mchukuliane mizigo
kutimiza hivyo sheria ya Kristo.
na kutimiza sheria ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchukuliane mizigo kwa sababu hatukukamilika sisi.
Naam.
Lazima tuchukuliane. Kila mmoja amchukulie mwenzake kama ni wa thamani kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kwamba wewe unaishi hapa duniani ili ufanye nini? Ni swala ambalo watu wengi sana hawajui kwamba unaishi hapa duniani ili ufanye nini. Jibu ni kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaishi hapa duniani ili ahudumie watu, na kitu atakachokifanya kwenye maisha yako ni huduma kwa mtu mwingine. Na ndio maana watu hiyo siri hawajaweza kuijua. Na ndio maana leo nimesema tunajifunza maarifa kwamba kila mtu anaishi kwa ajili ya mtu mwingine, na kila anachokifanya mtu chini ya jua ni huduma kwa mtu mwingine. Na ndio maana kuna watu wapo kwa ajili ya kuombea watu wengine, na Mungu anaandaa mtu kwa ajili ya kubariki watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 12. Mwanzo sura yake ni ya 12.
Mwanzo 12 mstari,
Mwanzo 12. Mwanzo 12 mstari ule, Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza tunaenda mpaka wa 3.
maneno ya Bwana yanasomeka hivi. Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Mimi nitawabariki, nami nitawabariki, nami nitakubariki.
Ndio.
Naomba nirudie hapo.
Ndio.
Narudia ule mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Nami nitawabariki wakubarikiwa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Abrahamu, anamwambia aende mpaka kwenye nchi Mungu anayomuonesha, na akifika huko atambariki, na anapombariki anakuwa baraka kwa watu wengine.
Amen.
Na ndio maana sisi tunakuwa baraka kwa watu wengine. Kilichobarikiwa ndio kinakuwa baraka kwa watu wengine. Na ndio maana tunabatiza watoto ili watakapokwenda huko wakawe baraka huko wanapokwenda. Leo binti anaondoka kwenda kwenye mji wake, ni lazima atamkiwe matamko ya baraka, ili huko anapokwenda kuolewa, huko anapokwenda kuishi na mume wake, huko anapokwenda kuishi na familia, akawe baraka kwa watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuanzia leo, mwana wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, penda kuwa baraka kwa watu wengine. Na ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuwa baraka kwa mtu mwingine. Na ndio maana kilichobarikiwa kinakuwa baraka kwa watu wengine. Na ndio maana haupo kwa ajili yako, upo kwa ajili ya watu wengine. Kile unachokifanya chini ya jua, kila kazi ya mikono unazifanya chini ya jua, unazifanya kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Kuna watu wanaombea watu, hawajawa tu, kazi yake ni kuombea watu wabarikiwe. Kuna watu wanamsimamia mtu kwenye sheria, anadhulumiwa kitu, lakini Mungu anamtumia mtu anakusimamia kwenye sheria mpaka unashinda.
Amen.
Kuna mtu kazi yake ni kuimba, anaimbia watu wengine, anaimbia watu wengine watu waweze kufurahi na kupona kupitia yeye. Kuna watu kazi yake ni kuchekesha watu wengine, na ndio maana dunia hii inathamini sana wachekeshaji, kwa sababu dunia inatisha.
Naam.
Anacheka, anakuchekesha. Ulikuwa na stress, ulikuwa na vitu mbalimbali, una moyo umeumia, anakuchekesha ili uweze kufurahi na kuona kusogea.
Amen.
Kuna mtu anajenga nyumba kwa ajili ya watu wengine. Kuna mtu anapika chakula kwa ajili ya watu wengine, anawapikia watu, ni huduma kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Kuna mtu analima kwa ajili ya watu wengine kulima, analima kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu analima kwa ajili, analima kwa ajili ya kuwalimia watu wengine. Kuna mtu anasogea, anafika mahali pa baraka kwa ajili ya mtu mwingine, na kile kilichoingia kwenye maisha yako tayari ni sehemu ya baraka kwa mtu mwingine.
Naam. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unayeniangalia asubuhi ya leo, kwa wakati huu, usijione kama wewe ni mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Uko hapa duniani kwa ajili ya kuhudumia watu. Uko hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi za watu wengine. Na kinachofanyika kwenye maisha yako lazima kiwe baraka kwa mtu mwingine. Na ndio maana watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu shughuli wanazozifanya wanazifanya kama biashara. Lakini endapo utanielewa, kila kazi unayoifanya duniani ukaifanya kama huduma kwa mtu mwingine, utafanikiwa sana na kusogea. Kuna mtu kazi yake ni kuwachukua watu kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Anawachukua watu kuwatoa sehemu moja, ana chombo cha usafiri, ana gari, ana bajaji, ana pikipiki, ana baskeli, anamchukua mtu anampeleka mahali pengine. Hiki unachokupa kinachangia gharama za uendeshaji wa hiyo huduma, lakini hakilingani na huduma yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia sasa, ikiwa sehemu yako kile kitu ambacho Mungu alikuandaa hapa duniani, ukiwa ni mhubiri, hubiri, hubiri ukifanya kama huduma. Ukiwa ni mwimbaji, imba kama ni huduma kwa ajili ya watu wengine.
Amen.
Ikiwa wewe ni padri, fanya kazi yako kila sehemu na kitu chake. Na ndio maana nimesema kwamba kila mtu ana kitu ambacho Mungu alimwandalia. Kila mtu ana kitu ambacho ni hatima ya mtu, ana hatima ambayo Mungu alimwandalia. Mpendwa unayenifuatilia, hakikisha kwamba haupo duniani kwa ajili yako peke yako, uko duniani kwa ajili ya watu wengine, uko duniani kwa ajili ya kusogeza watu wengine. Na usiache kutenda mema, usiache kusaidia watu, kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
Amen.
Ikiwa unanisikia, Mungu akubariki. Nakushukuru Yesu kwa baraka zako na neema yako. Asante kwa maongezi haya, asante kwa mahubiri haya ambao tumeyapata asubuhi hii njema. Endelea kubariki watu wanaonisikia, na haya maandiko, haya matamko yakatende kitu kwenye maisha yetu. Ukabariki wote walionisikia, kubariki wote wanaonitega sikio saa hii na wakati huu, wakaone baraka na kufanikiwa kwa madhehebu yao yote, kwa imani zao zote, wakanapokea fundisho hili likawasogeza kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, wakaone baraka na kufanikiwa katika jina la Yesu, amen.
Amen.